Aishe Faza, vipi? Mbona sauti ya upepo mkali inavuma kuelekea huku kwetu?
Toba!
Ah, kunyangishi. Someone who take me to the middle of the forest. Apollo, do you want some finger? Do you come to take some finger to me?
Iyo, usiniangalie mimi Apollo. Mwanangu anakuuliza, do you want some finger? Do you come to take some middle finger? Anakukumbuka vizuri mwanangu. Ulimteka ukampeleka katikati ya msitu wa Igita, ndo anakuuliza sasa, umekuja kuchukua dole la kati?
Shefaza, kanatoa macho, kanatushangaa. It means that she don't understand what I'm talking about.
I say, mimi sio she brother. Mimi ni he. I'm a gentleman.
Ah, wewe ni she tu, huna uhii wowote. Na kuita she 24 hours na hauna kitu cha kunifanya. She, do you remember how many slap you hit me that day? Unakumbuka ulinipiga makofi mangapi mjomba?
I don't remember anything, but I'm here to apologize. Naombeni mnisamehe. Ndio maana nimekuja hapa leo mbele yenu niwaombe msamaha kwa yale yote yaliyotokea. I apologize.
You are here to apologize. Sio kirahisi hivyo. Sio kirahisi hivyo Apollo. Makofi yale yaliniuma hadi leo hii nikikuona bado nasikia ile hali ya maumivu katika mashavu yangu. Lazima ni revenge. Nitalipiza kisasi. Nikupiga makofi yangu yote ulionipiga kwanza, ndipo nitakapokusamehe.
Shemtoi mwanangu, kama kamekuja kuomba msamaha, hakuna haja ya kulipiza kisasi. Kisasi huwa tunalipa kwa mtu ambaye amekufanyia ubaya halafu hana muda wa kukuomba msamaha, lakini haka kame take time kututafuta tulipo na kuja kuomba msamaha. Hakana budi kusamehewa, tukasamehe tu haka kadudulele.
Wewe Facha unaongea tu kwa sababu akaja kuonja. Hakaja kuonja wewe, mimi kamenipiga makofi haka kama mtoto mdogo. Haiwezekani hapa, haiwezekani. Mimi msamaha tu wa juu juu hivi. Nilikuwa nataka nimalizie haya mambo ya kesi, nikatafute haka nilipiche kisasi. Leo kamekuja kenyewe, lazima nilipiche kisasi.
Oho, bwana mdogo king'ang'anizi huyu. Mjomba Nchumali, please tell your son how many slaps you hit me. Umenipiga makofi mangapi wewe ya hewani hewani? Na kwa kweli mimi kwa machungu yote na mateso niliyopitia, na nimekuja ku apologize. Naomba mnisamehe. Nimekuja kuomba msamaha jamani.
Mwanangu Shemtoi, mimi ni kuombe tu kwamba tukasamehe. Tukasamehe haka kadudulele. Nilikuwa sijakusimulia tu, lakini nimekachapa makofi haka yasiyokuwa ya kawaida, ya hewani hewani, na sijui kama kalikosa kutoa nya. Lazima kalipinchula tu, nimekapiga makofi. Sasa yale makofi yanatosha kabisa kuwa kisasi. Tushalipiza kisasi. Sembuse kamekuja kuomba msamaha na maumivu yote yale kalichopitia. Tukaache, achana nako. Si mimi nimekasamehe kwa kweli, na si kosa lake, kalitumwa na Bikachala. Tukasamehe.
Nimekusamehe. Nimekusamehe kwa moyo wangu mmoja Apollo. Sina kesi na wewe.
Asanteni sana. Asante sana Shemtoi. Asante sana mjomba Nchumali. Nashukuru kwa msamaha wenu.
Faza, kaambie kaondoke basi.
Oya, sisi tumekusamehe kwa moyo mmoja. Ondoka, miaga manda, chekenua kishundu hicho uondoke.
Usitoe macho sasa Apollo. Changanya kishundu hicho kinyeshi kisigande.
Usiniangalie usoni Stella. Nimekuleta hapa kilingeni angalau uombe nafasi ya mwisho kwa mizimu, kama itakupatia uende ukazibe pengo ulilolisababisha. Mbwi. Sasa waombe, waambie kwamba umejamiana na kiumbe kisichokuwa binadamu, unaomba ukazibe hilo pengo ili masharti yako yatimie. Kama wakikubali mizimu, mimi sitakuwa na namna nyingine, nitakuruhusu uende ukamalizie, Lakini kama la watakataa, basi hii kazi itakuwa imekushinda.
Sasa mimi jamani, mizimu nitaongea nayo vipi? Itanielewa kweli? Kwa hiyo nianze kuzungumza, si ndio?
Mbwi, mbona unakuwa na haraka hivyo? Mimi nitaiita mizimu, baadaye utaiambia shida zako, halafu yenyewe itakupa majibu. Tunaanza kwa wimbo. Mimi nitaimba Stella, hey, huyo Stella. Wewe utaitikia kwamba kadia kadudu. Maana yake kwamba umekula kamdudu kasikoliwa. Mbwi, Stella, huyo Stella.
Kadia kadudu.
Jamani Stella.
Kadia kadudu.
Mame Stella.
Kadia kadudu.
Ai Stella.
Kadia kadudu.
Mizimu msikilizeni huyu binti.
Sawa, tunakusikiliza.
Mizimu, mlinipa masharti ya kuwa tajiri bilionea, lakini katika masharti yale kuna kitu kimoja nimekikosea. Nimejamiana na kidudu huu kijitu ambacho hakieleweki, si binadamu. Sasa nilikuwa naomba mnipe nafasi ya mwisho ya kubadilisha, niende nikatafute mtu mwingine, kale kadudu mkatoe kwenye hesabu.
Umelaaniwa binti we.
Mnasema?
Haiwezekani hiyo. Ndio ushakosea masharti hivyo binti, haiwezekani.
Sasa tunafanyaje? Nondo, unanisaidiaje?
Mbwi. Sina msaada mwingine tena kwako Stella. Mimi huo ndo ulikuwa msaada wangu wa mwisho kwako. Nikushauri tu labda nenda kaendelee kufanya shughuli zako za kijamii. Swala la utajiri kupitia haya masharti limekushinda.
Kesi ya madai ya kindoa, mlalamikiwa Bi Kachala upo? Nipo hapa kizimbani. Okay. Mlalamikaji ambaye hakufika kwenye first meeting, mjomba Nchumali upo?
Nimejaa tele na full document nazo.
Hakimu, usisahau pia uwepo wa mwanasheria wangu kutoka Komoro. Mhukumiwa Bi Kachala, unashutumiwa kwa kesi ya kuitoroka ndoa yako na kuja kuolewa upya mjini na mwanaume mwingine, na unashutumiwa pia kwa kesi ya kuuza mashamba, viwanja na mazao ya familia ya mzee Hasani Hamdala Kibinu alimaarufu mjomba Nchumali. Una cha kujitetea? Mahakama imekupa nafasi ya kujitetea. Hakimu, nimekwambia nina mwanasheria wangu atamaliza kila kitu. Mpe nafasi azungumze. Mwanasheria upande wa mhukumiwa, tunakupa nafasi ya kutetea.
Naitwa Mr. Devi, I'm a professional lawyer from Komoro. Kwanza nianze kwa kusema kwamba kizazi kinanivuta.